Basi sawa, twende kule ambako ulipagusa. Uligusa Sudan Kusini, sio? Na kile kinachoendelea, harakati zilikuwa nyingi sana. Ngoja tuanze na mchungu afu Sam tutamalizia hapo. Hivi huu mzigo huu ambao unaendelea kule utamalizwa kwa kidiplomasia kweli kama ambavyo imekuwa ikidaiwa?
Yes, kwanza ni kwamba katika, yes, unajua
Vita inayoendelea kule Sudan. Mgogoro, tumie mgogoro.
katika hali mbaya ya kibinadamu ambayo inaendelea sasa duniani ni katika hali ya Sudan. Kuna hali mbaya sana ambayo inatajwa na mashirika mengi ya kimataifa kuanzia IMF, kuanzia UNHCR, shirika la wakimbizi, shirika kwa mfano WHO, shirika la afya, wamekuwa wakitaja hali mbaya ya kimataifa ya Sudan ambayo, yes, UNICEF, ambayo imekuwa ikihusisha majenerali wawili, Mohamed Dagalo almaarufu kama Hemedti na Jenerali Fattah al-Burhan.
Hata watoto niliona la watoto.
Hawa ni majenerali ambao ukitazama walitofautiana mwaka 2019 baada ya kile kinachoitwa kuondoka kwa Omar Bashir kule Sudan. Sasa ukitazama kila kiongozi amekuwa akijiona kwamba ni mtu ambaye anafaa kuiongoza Sudan. Na kimsingi ni kwamba moja ya taifa kubwa Afrika, Sudan, limekuwa limeingia katika mzozo mkubwa wa kibinadamu. Zaidi ya wananchi milioni 15 wameweza kuikimbia nchi yao. Na nchi imekuwa kama ni failed state, yani nchi ambayo kimsingi imeanguka. Na tunaposema nchi imeanguka, maana ni kwamba nchi imeshindwa kulinda mipaka, nchi imeshindwa kuwahudumia wananchi wake, lakini vile vile nchi imeshindwa kutawalika. Kwa hiyo sasa hawa majenerali wawili ukitazama wamekuwa kila mtu anasema kwamba mimi ndo kiongozi wa Sudan. Baada ya mapinduzi yale Bwana Samu ya mwaka 2019, baada ya kuondoka Omar Bashir ikatengenezwa serikali ya mpito. Lakini baada ya pale Mohamed Dagalo na Jenerali Fattah al-Burhan, kila mtu anataka kujiona kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza kuiongoza nini Sudan. Sasa nani ni kiongozi wa Sudan? Ukiacha mambo ya makabila ndani ya Sudan, ukiacha masuala kwa mfano ya ukanda ndani ya Sudan, kwa mfano kundi la RSF mwanzo lilikuwa linatumiwa na Omar Bashir kama ni kundi ambalo limekuwa likienda kupigania maslahi yake na hata kumlinda kabla hajapinduliwa madarakani. Lakini nchi ya Sudan ukitazama tangu miaka ya 50 imekuwa ikipinduliwa. Kwa wamekuwa na hizo itikadi za kupinduana. Mapinduzi yanafanyika ya kijeshi, inatengenezwa serikali ya kiraia. Kwa hiyo historia yao ukitazama imekuwa ni historia ya panda shuka ndani ya Sudan. Lakini sasa jumuiya ya kimataifa ni swala la msingi, linataka mazungumzo.
Mambo yakae sawa.
Yes, na kama huwezi kuzungumza, achana na siasa. Kwa sababu siasa ni mchezo wa nini wa mazungumzo.
Wa kuzungumza.
Sasa hawa ukitazama sio wanasiasa, ni watu ambao wana historia ya kijeshi.
Sio wanasiasa, ndio hiyo nilikuwa nauliza.
Huyu alikuwa anaongoza kundi la RSF maarufu kama Janjawidi, huyu anaongoza jeshi la Sudan.
Huyu.
Na kila mtu, kwa mfano ukimtazama yule Burhan, mwaka jana alienda Umoja wa Mataifa, yeye anasema kwamba yeye ndio kiongozi wa mpito wa Sudan. Lakini huku huyu Mohamed Dagalo anasema mimi ndio mtu ambaye naongoza Sudan.
Upande wa pili
Na nimeona juzi wameweza kuikalia au kuongoza sehemu ya Khartoum, mji mkubwa katika nchi ya Sudan.
Khartoum, mji mkuu
Kwa kweli japokuwa vyombo vya habari vya kimagharibi hawasemi hali ya Sudan, lakini kwa kweli hali ya Sudan ni mbaya zaidi.
Sudan. Kwa hiyo sasa mchungu, hili swali langu kama hivyo ulivyochambua vizuri. Huyu anatoka kwenye nani kuongoza nani, huyu naye kuongoza nini? Nini diplomasia unayoitaka itaweza kwa kidogo afu maliza.
Yes. Cha kwanza kwa dakika moja. Africa Union wanataka waweze kuzungumza. Diplomasia ni njia ya kumaliza mizozo kimataifa. IGAD, nchi za pembe za Afrika wanataka waweze kuzungumza.
Hapo sawa.
Lakini swala la msingi ni kwamba maslahi binafsi yamekuwa ni makubwa dhidi ya maslahi ya nchi.
Diplomasia ishindwe. Mzee, unataka kuweka neno kwenye hilo tuondoke sisi.
Of course mi sijaona nia ya dhati ya kutatua mgogoro
Ingaje Marekani wamesema pia wataingilia.
wata, lakini hakuna nia ya dhati. Unajua hata mgogoro umekuwa kupitia social medias. Kuna watu walikuwa wanasema jamani, hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya. Yalikuwa ni maua madogo ya hatari yanayoota, sasa hivi yamemea, hali ni hatari zaidi. Videos ni za kutisha, wamama wakiuawa na watoto wao. Sasa sijaona hizo juhudi kama ambavyo mikutano ya Umoja wa Afrika inakaa, IGAD wanakaa katika mikutano yao na kuzungumza masuala ya amani, jinsi ya utatuzi wa amani. Huo mzigo sijaona ukifanyika. Ni kama hakuna nia ya dhati sana. Kuna
Wakiweka nia ya dhati kabisa na nini, mzigo unaweza kuwa vizuri.
ukiwa nia ya dhati labda.